Nilikuwa namsikiliza Heche. Nasema Heche, wewe ndugu yangu, sisi watu wa kanda ya Ziwa hatuna utovu wa nidhamu kiasi hiki. Unatumia lugha chafu kwa viongozi, sio maadili yetu ya Kitanzania. Tushindane kwa hoja, tuheshimiane, tupambane, tukirudi tunakaa tunaongea. Huwezi kuwa na kauli chafu kwa viongozi, kwa watu wengine, ubabe. Heche yule ni mtu mdogo sana kuleta ubabe kusema nampokea mkuu wa mkoa. Kwanza mimi Heche siwezi kumkamata hata na askari, hata siku moja. Heche mimi nampelekea mgambo wa mkamati.
Acha bana wewe.
Siwezi kumkamata na askari, nitashusha brand ya polisi. Siwezi kumkamata mimi Heche kwa kutumia askari. Namkamata kwa kutumia mgambo. Kumtumia askari nampandisha brand, hana hadhi ya kwanza. Akija Kisarawe mpinzani yoyote, kama wanapiga kampeni yao lazima watambue mheshimiwa rais litamkwe. Asipotamka hivi asifanye mkutano Kisarawe. Muda tuliopo sasa wa kubembelezana. Sasa nimeona watu wanamtamka mheshimiwa rais, yani kama vile bibi yao, shangazi yao. Rais lazima apewe heshima. Tutamrinda Kisarawe kwa namna yote ile. Na mtu yeyote anayemvunjia heshima mheshimiwa rais, amvunjie pengine Kisarawe, upuzi ule siwezi kukubali mimi. Nitawapiga show mpaka wakimbie. Watafyeka ule msitu wa Pugu kwa meno. Huwezi kumvunjia heshima rais afu ni corona pita pita huko. Hakuna kitu kama hicho, hakuna. Kwa sababu muda wa kureana, ukivuna ukilea, ukichekacheka na nyani utavuna mabua. Huwezi ukatamka kwenye leo unaita Samia, Samia, unamtamkaje rais Samia kama bibi yako? Fanya mzaha kwa mambo mengine, usifanye mazaha kwa mheshimiwa rais wetu. Sisi tunajua thamani yake. Ni mpuzi mmoja anakula ugali anashiba, anaenda anakunywa shisha, anaweka miguu juu, anatukana serikali kuhusu VETA. Sasa unajua kuna vitu vingine bwana, yani wewe nikiangalia nasema one day wataelewa.
Mheshimiwa, leo umechafukwa leo.
Nimevuruga sana. Mimi usitaki mtu anayemvunjia heshima mheshimiwa. Ni mpuzi mmoja anakula ugali anashiba, anaenda anakunywa shisha, anaweka miguu juu, anatukana serikali kuhusu VETA. Sasa unajua kuna vitu vingine bwana, yani wewe nikiangalia nasema one day wataelewa.
Mheshimiwa, leo umechafukwa leo.
Nimevuruga sana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.